Kwenye maombi yako unapoomba, lazima ujue muda gani wa kuswitch katika kumuita Mungu na katika kuita Roho Mtakatifu na katika kuita malaika wake afanye kazi kwa niaba yake.
Yes. Amen. Yes. Amina. Amen.
Wewe hauna uwezo wa kumkomandi Mungu aliye hai, bali unaweza kumwomba akatuma jeshi lake.
Yes. Lake.
Akiamua mwenyewe anateremka hapa, anashuka hapa, anafanya maajabu, anatibua maji, anatibua lolote linalotakiwa kutibuliwa.
Amina. Hapa. Yes. Amina. Amina.
Akifanya, maadui zako watasikia mziki, watesi wako watasikia mziki, watasikia kinachoendelea.
Yes. Amina. Amen.
Mitego yao waliokutegea wataona wenyewe ikiwalipukia, wataona wananasa wao.
Tege. Iwalipukie.
Haleluya! Ndio maana kuna maombi ya kusema wanaswe wenyewe, shimo alilochimba aingie mwenyewe.
Amina. Amen. Yes.
Yaani wewe ukitamka ulimwengu wa roho unapokea, halafu ulimwengu wa roho wenyewe unamuelekeza jamaa.
Amen. Yes.
Anasahau kwamba alichimba shimo, anajikuta yupo shimoni.
Ndio. Amina.
Anasahau kwamba alitega mtego, anajikuta mguu umenaswa.
Amen. Naso.
Wale wawindaji wanajua, kitaka kutega huko maporini kuna nyavu, unaweza ukachimba shimo alafu ukaweka na nyavu juu, ukaweka na majani majani, panaonekana kama ni ardhi safi ya kupita, panaonekana ni sehemu tambarare, kumbe pana mtego wa shetani.
Yes. Yes. Amina.
Kwa hiyo wanyama wanakuja pale, wanajikuta wapo shimoni wamenasa.
Yes.
Sasa ukajisahau wewe mwenyewe, ukajisahau njia ulipotega ni wapi.
Wow.
Maanake unaendaenda wote unajikuta wewe mwenyewe umeingia shimoni. Ndicho kitakachompata mtesi wako leo, ndicho kitakachompata adui yako leo.
Yes.
Kimpate kisimpate, waingie wasiingie, nasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, yeyote aliyonichimbia shimo, aliyonitegea wavu, azame mwenyewe, anase mwenyewe, wavu, mashimo, mitego, aingie mwenyewe, mitego yao iwanase wao, mashimo yao waingie wao,